2023/2024.
Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi ndani ya Bunge lako tukufu ambayo imechambua bajeti ya Wizara ya Afya, ninaomba kutoa hoja kwamba Bunge lako tukufu sasa likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa kazi za Wizara ya Afya kwa mwaka 2022/23 na vipaumbele vya Wizara ya Afya kwa mwaka 23/24. Aidha, ninaliomba Bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya kawaida pamoja na miradi ya maendeleo ya wizara kwa mwaka 23/24. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha hotuba yangu siku ya leo. Aidha, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini kusimamia sekta ya afya, sekta inayogusa maisha ya kila siku ya kila mtu, mwanamke au mwanaume, kijana au mzee, tajiri au maskini, kwani mtu ni afya na afya ni mtaji. Mheshimiwa Naibu Spika, ninatambua jukumu kubwa nililonalo mimi na pamoja na Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel na kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora za afya. Ninamwahidi Mheshimiwa Rais na Watanzania kuwa nitaendelea kuifanya kazi hii kwa weledi, uaminifu na ubunifu mkubwa ili kuhakikisha Watanzania wanakuwa na afya njema. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuipa kipaumbele sekta ya afya kwa kutupatia rasilimali fedha nyingi ikiwemo kuimarisha miundombinu ya afya katika ngazi ya halmashauri na mikoa yote nchini, kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba, kuimarisha huduma za matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi. Mheshimiwa Rais ametimiza wajibu wake. Deni limebaki kwetu sisi watumishi wa sekta ya afya kwa kuhakikisha tunatoa huduma bora za afya kwa wananchi wetu kwa kuzingatia weledi, maadili, miiko ya kitaaluma ya watoa huduma za afya sambamba na kuzingatia kutoa huduma nzuri kwa wateja, matumizi ya lugha staha na lugha ya faraja kwa wateja wetu. Tunakuhakikishia Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge kwamba mimi na naibu waziri na wasaidizi wetu hatutalala. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora za afya, huduma za kinga na tiba ili kupambana na adui maradhi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha serikali inatimiza wajibu wake wa kuboresha huduma za afya. Nitumie fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri na maelekezo yake ya mara kwa mara kwetu ya kuhakikisha tunaimarisha huduma zinazotolewa katika sekta ya afya. Aidha, ninampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yake aliyoiwasilisha hapa bungeni tarehe 5 Aprili 2023 ambayo imetoa mwelekeo wa majukumu yanayotekelezwa na sekta ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kumpongeza Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson kwa kuendelea kuliongoza bunge hili kwa weledi, ubunifu na uadilifu mkubwa Lakini pia kwa kuzingatia na kusimamia sheria na kanuni zinazoliongoza bunge letu. Aidha, na kupongeza wewe Mheshimiwa Naibu Spika kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya ya kumsaidia Mheshimiwa Spika pamoja na wenye viti wa Bunge katika kusimamia mijadala ndani ya Bunge. Tunapenda kuwahakikishia kwamba uongozi na watumishi wa Wizara ya Afya tutatekeleza wajibu wetu wa kutoa huduma bora za afya kwa kuzingatia sheria na kanuni mbalimbali zinazopitishwa na Bunge letu tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuwashukuru mawaziri wenzangu wote kwa ushirikiano mzuri wanaonipatia ambao imeiwezesha wizara yangu kuendelea kuimarisha na kuboresha utoaji wa huduma za afya. Kipekee ni shukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi ikiongozwa na mwenyekiti mahiri Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki, na makamo mwenyekiti Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kinondoni kwa Kigamboni, kwa ushauri na maelekezo mbalimbali wanayoyatoa katika kuboresha utendaji wa wizara hususan kwa kipindi cha maandalizi ya bajeti. Mheshimiwa Spika, vile vile ni washukuru sana wabunge wote kwa ushirikiano mzuri wanaonipatia. Lakini kipekee tunawashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa jitihada zenu binafsi mnazozifanya za kutatua changamoto za afya katika majimbo yenu kwa kutumia fedha zenu za mishahara yenu, ikiwemo kuchangia ujenzi wa mazahanati, vituo vya afya, kununua mashuka, vifaa tiba na kuwagharamia wagonjwa wanaoshindwa kulipa huduma za afya katika majimbo yenu. Waheshimiwa wabunge, wizara inatambua na kuthamini mchango wenu mkubwa. Kama si hivyo mambo yasingeenda vizuri. Mheshimiwa Spika, nitoe pole kwa Watanzania wote waliopoteza ndugu zao, jamaa na marafiki, lakini kwa namna ya pekee natoa pole kwa familia na jumuiya ya wataalamu wa afya nchini kwa kupoteza wataalamu mbalimbali wa afya wakati wakitimiza wajibu wao wa kuwahudumia wananchi. Na kitendo kilichotusikitisha sana ni mtumishi wetu wa Tarime kuuliwa wakati akitimiza wajibu wake wa kuokoa maisha ya Watanzania. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahala pema peponi. Pamoja na kupoteza wataalamu wa afya wakati wa kutoa huduma, natoa pongezi na shukurani za pekee kwa wataalamu wa afya nchini waliokuwa mstari wa mbele katika kuhudumia wahisiwa na wagonjwa wa Marburg mkoani Kagera. Tumempoteza mtumishi mmoja wa afya, lakini tunawashukuru wote ambao walijitoa usiku na mchana kuwahudumia wagonjwa. Lakini Mheshimiwa Spika, tunawashukuru pia wataalamu wote wa afya ambao wanafanya kazi usiku na mchana bila kuchoka katika kuwahudumia Watanzania. Baada ya kutoa maelezo ya awali, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nitoe maelezo kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka 22/23, makadirio ya mapato na matumizi pamoja na vipaumbele vya mwaka 2023/24. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda nitakwenda haraka haraka. Lakini kwa upande wa mpango na bajeti kwa mwaka 2022/23 tulikadiriwa kukusanya shilingi bilioni 622.9 hadi kufikia Machi 2023 tumekusanya bilioni 435 sawa na asilimia 70 ya lengo. Kwa upande wa bajeti, bunge lako tukufu lilituidhinishia shilingi trilioni 1 bilioni 109 milioni 421 na laki 722 ili kutekeleza majukumu yake. Na hadi kufikia Machi tumepokea jumla ya shilingi bilioni 742.9 sawa na asilimia 67 ya fedha. Kati ya hizi fedha za maendeleo tulizopokea ni bilioni 284.4 sawa na asilimia 51. Taarifa ya kina, Mheshimiwa Spika, iko katika ukurasa wa 7 hadi wa 10 wa hotuba yangu.
Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imepokea kiasi cha shilingi bilioni 77.2 kutoka kwa wadau wa maendeleo kupitia mfumo wa DFund. Fedha tumepokea bilioni 68.6 kutoka mfuko wa dunia wa kupambana na ukimwi Global Fund, bilioni 5.8 kutoka Susan Thompson Buffett Foundation, bilioni 2 kutoka Badea COVID-19 Response Grant na shilingi milioni 192 kupitia Global Alliance for Vaccine Gavi kwa ajili ya chanjo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu kazi zilizotekelezwa kwa upande wa huduma za kinga, tumeendelea kutoa chanjo hususan chanjo za watoto, na kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani tunapima kiwango cha uchanjaji kwa kuangalia chanjo ya Penta 3 ambayo inazuia magonjwa ya donda koo, kifaduro, kupooza, homa ya ini na homa ya uti wa mgongo. Kwa hiyo kwa mujibu wa takwimu zetu tumewafikia watoto 1,596,951 sawa na asilimia 98.6 tukilinganisha na asilimia 94 mwaka jana. Lakini pia tumetoa chanjo kwa ajili ya kuwakinga wasichana dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi, na kwa sababu ya chanjo hizi hazipatikani, tumejikita katika wasichana wenye umri wa miaka 14, tumewachanja wasichana 535,708. Lengo letu ni kutoa chanjo hizi kuanzia miaka 9 hadi miaka 14. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tumeendelea kuimarisha huduma mbalimbali za lishe ikiwemo kutoa matone ya vitamini A kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Takwimu nimezionyesha katika hotuba yangu, tumewafikia takribani watoto milioni 9.4. Lakini kubwa katika masuala ya chanjo ni utashi, utayari na uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wa kusimamia masuala ya lishe, ambapo kwa mara ya pili amewasainisha mikataba ya lishe wakuu wote wa mikoa Tanzania bara kupima utekelezaji wa masuala ya lishe. Tumebainisha viashiria 15. Tunaamini kabisa endapo kila mkuu wa mkoa atasimamia viashiria hivi, basi tutaweza kuboresha hali ya lishe hususan kwa watoto wa umri wa chini ya miaka 5, vijana balehe na wanawake wa umri wa kuzaa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa afya ya uzazi mama na mtoto, tumeendelea kutoa huduma kabla ya kujifungua, kabla ya ujauzito, ambazo ni huduma za uzazi wa mpango. Tumenunua bidhaa mbalimbali na katika kipindi hiki tumepata au tumewahudumia wateja milioni 4.5 wa uzazi wa mpango wanaotumia njia za kisasa kulinganisha na wateja milioni 4.9 mwaka jana. Maana yake kiwango cha matumizi ya njia za kisasa za uzazi wa mpango zimepungua. Mheshimiwa Naibu Spika, huduma za afya wakati wa ujauzito tumeendelea kuhakikisha tunatoa elimu, lakini pia kuhakikisha wanawake wajawazito wanahudhuria kliniki. Kwa mujibu wa takwimu zetu, jumla ya wajawazito 2,028,151 sawa na asilimia 98 walihudhuria kliniki kwa mara ya kwanza ikilinganishwa na wajawazito milioni 1.5 mwaka jana. Mheshimiwa Naibu Spika, maana yake wanawake wajawazito wana imani na huduma zinazotolewa katika vituo vyetu vya kutoa huduma za afya. Niendelee kuwasisitiza kuwahi kuanza kliniki mapema ili kutambua mimba zilizo salama na zile zenye matatizo kama kutunga nje ya kizazi. Kwa upande wa huduma wakati na baada ya kujifungua, Mheshimiwa Spika, takwimu zinaonyesha kwamba wajawazito 1,500,404 walijifungulia katika vituo vya kutoa huduma za afya kulinganisha na wajawazito 1,403,000 katika kipindi kama hicho. Lakini tumepata vifo vinavyotokana na uzazi kwa mujibu wa takwimu, vifo 943 Kulinganisha na vifo 982. Takwimu rasmi ya vifo vitokanavyo na uzazi zitatolewa ndani ya miezi michache mwaka huu baada ya Taasisi ya Takwimu ya Taifa NBS kukamilisha kufanya uchambuzi kuchakata taarifa zilizokusanywa. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeendelea kuimarisha huduma kwa watoto wachanga ambapo pia tumenunua vifaa tiba, tutavisambaza katika vituo 120. Waheshimiwa wabunge, mkiangalia kiambatisho namba 4 na namba 5 ya hotuba yangu mtaona ni vituo gani na majimbo gani tutapeleka vifaa tiba hivyo. Lakini ni waahidi wote, majimbo yote mtapata vifaa tiba kwa ajili ya kuhudumia watoto wachanga, ikiwemo watoto wachanga mahututi na watoto njiti. Mheshimiwa Spika, katika huduma tumeimarisha pia huduma kwa vijana, kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Nafurahi kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba vifo vya watoto wenye umri chini ya mwaka mmoja vimepungua kutoka 43 hadi vifo 33 katika vizazi hai mwaka jana. Vifo vya watoto wa umri wa chini ya miaka 5 vimepungua kutoka vifo 67 hadi vifo 43 kama mwaka jana. Mheshimiwa Spika, lengo letu ni kuboresha huduma kwa ajili ya kina mama wajawazito. Na katika jukwaa lako Mheshimiwa Spika, tumewatambua madaktari bingwa wauguzi wa famasia 100, naomba wasimame. Hawa watakwenda kujenga uwezo kwenye hospitali za wilaya, hospitali za mikoa na vituo vya afya, na wataifanya kazi hii kwa mwezi mzima na watapita kila mkoa. Kwa hiyo watafanya ile kitu inaitwa coaching na mentorship, kwamba hii ndio unafanya kufanya upasuaji, hii ndio unamhudumia mtoto mchanga. Tunawashukuru sana wataalamu wetu. Kwa hiyo tuna madaktari bingwa wa magonjwa ya uzazi na wanawake, tuna madaktari bingwa wa watoto, tuna wauguzi bingwa, tuna wafamasia, tuna watu wa usingizi 100. Tutaanza kufanya shughuli hii. Mheshimiwa Naibu Spika, na hii ni kuonyesha dhamira ya dhati ya Rais Samia Suluhu Hassan kwamba linapokuja suala la afya ya mama na mtoto na kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, atafanya kila linalowezekana kuboresha huduma kwa wajawazito. Lakini jambo jingine
Mheshimiwa Waziri, subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge, hawa wataalam, hii ni program maalum aliyoanzisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza Rais kwa namna anavyojali afya za Watanzania, na tunawapongeza madaktari zetu wote kwa namna mnavyofanya kazi vizuri.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Lakini pia tumeendelea kununua dawa kwa ajili ya watoto wachanga, ikiwemo kwa sababu watoto hawa wanakufa kwa magonjwa ya homa ya mapafu, nimonia pamoja na kuharisha. Nataka kusisitiza jambo moja. Kidonge myeyuko cha amoxicillin, zinc na ORS kwa ajili ya kutibu kuhara kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Dawa hizi zinanunuliwa na serikali na zinapaswa kutolewa bure kwa watoto wote nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kulisisitiza hili. Waganga wakuu na waganga wakuu wa mikoa kusimamia suala hili. Amoxicillin, ORS na zinki zinapaswa kutolewa bure kwa watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeendelea kuboresha huduma za afya ya uzazi kwa kundi la vijana. Tumeongeza vituo kutoka 215 hadi 905. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kukamilisha suala la afya ya mama na mtoto, tumebadilisha ile kadi ya kliniki. Tumetengeneza vitabu vipya ili tuweze kukapcha masuala yote muhimu kuhusu maendeleo ya watoto. Kwa hiyo tumetengeneza kitabu kwa ajili ya watoto wa kike, Tumetengeneza kitabu kwa ajili ya watoto wa kiume. Vitabu hivi haviuzwi, ni bure. Vinapaswa kutolewa bure kwa watoto wote wanaohudhuria kliniki. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mapambano dhidi ya ukimwi, kifua kikuu, malaria na homa ya ini, tumeendelea kutekeleza afua mbalimbali za kudhibiti ukimwi, homa ya ini, kifua kikuu pamoja na malaria. Niseme jambo moja tu kuhusu ukimwi kwamba watu milioni 1.6 wanatambua hali zao kuhusu maambukizi ya ukimwi. Haya ni mafanikio makubwa kwetu sana, ni asilimia 95. Lakini pia watu 1,612,520 wanaotambua hali zao kuhusu ukimwi wanatumia dawa. Lakini tumeangalia ufanisi wa dawa. Tumefanya vipimo kwa wagonjwa 309,263 na asilimia 96.6 ya waliofanyiwa vipimo viral load suppression wameonekana kwamba ukimwi au virusi vimefubazwa. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini katika mapambano dhidi ya ukimwi, Mheshimiwa Spika, naomba nisione aibu, nitumie bunge lako tukufu kueleza tunaona ongezeko la magonjwa ya ngono. Idadi ya magonjwa ya ngono mwaka jana ilikuwa 458,614, sasa hivi imepanda ni 480,448. Nitoe wito kwa Watanzania hasa vijana kutumia kinga ili kujikinga na magonjwa ya ngono. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa huduma za tiba, kwa upande wa vituo vya kutoa huduma vimeongezeka kutoka 8549 hadi vituo 11,000. Na takwimu nimeonyesha zahanati ni ngapi, hospitali ni ngapi. Tumeimarisha upatikanaji wa dawa, tunafuatilia dawa 2976 vifaa tiba, lakini tumebainisha dawa 290 kama za kipaumbele. Mheshimiwa Spika, tunashukuru sana kutokana na maboresho ambayo tumeyafanya ndani ya MSD. Hali ya upatikanaji wa dawa 290 inaendelea kuimarika kutoka asilimia 52 hadi asilimia 73. Lakini kwenye zahanati bado hali ya upatikanaji wa dawa sio nzuri. Tunamshukuru Rais kwa kutupatia bilioni 159.9 sawa na asilimia 80 ya bajeti kwa ajili ya dawa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa huduma za uchunguzi nitaongelea mambo makubwa matatu. La kwanza, tumenunua mashine za kisasa za MRI 6 zenye thamani ya bilioni 14.5. Lakini kipekee alichokifanya Rais Samia Suluhu Hassan, Mtwara Kuchele, Mtwara sasa hivi wana kipimo cha MRI. Kanda, ndugu zangu Wasukuma Chato wanaweza kutoa huduma za kipimo cha MRI. Nafahamu kwamba Mheshimiwa Spika amekuwa akizungumza MRI katika hospitali ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya. Mheshimiwa Spika, tunakuahidi kabla ya tarehe 30 Juni MRI Mbeya itakuwa imefungwa na imekamilika na watu wa Nyanda za Juu Kusini watapata huduma, hawatakuja Dar es Salaam au Dodoma. Tumefunga pia CT scan mpya 32, 24 zimeanza kufanya kazi. Haya ni mapinduzi makubwa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Leo watu wa Kigoma wanapata huduma za CT scan. Watu wa Iringa wanapata huduma za CT scan. Kagera, Shinyanga, Morogoro, Singida, Mount Meru, kwetu Bombo Tanga, Sekou Toure, Kilimanjaro, Manyara, Kitete Tabora, Geita, Ruvuma, Rukwa, Mbeya, Njombe, Simiyu. CT scan 8 zinaendelea kufungwa. Waheshimiwa wabunge, mnyonge mnyongeni, Rais Samia ameacha alama kubwa katika kuboresha huduma za uchunguzi. Na huduma za uchunguzi ndipo inapotofautisha waganga wa kienyeji na huduma za kitaalamu, kwa sababu utiba ni uchunguzi.
Uchunguze ujua kuna nini, ndio utatoa matibabu sahihi. Lakini tumenunua x-ray machine 346, tumenunua ultrasound, tumenunua na vifaa vingine. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda nizungumze kuhusu huduma za matibabu. Katika kipindi hiki tumewahudumia wagonjwa milioni 35.8 kulinganisha na wagonjwa milioni 33.6 mwaka jana. Lakini waheshimiwa wabunge, hapa pia naomba kuna jambo moja nilisisitize. Katika wagonjwa wote waliohudumiwa hawa milioni 35.8, wagonjwa milioni 31 wamepata huduma katika ngazi ya msingi. Maana yake wamepata huduma kwenye zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya. Na huku ndiko tunapaswa kuweka nguvu, kwa sababu asilimia 86 ya Watanzania wanapata huduma katika ngazi hii ya msingi. Kwa hiyo ndio maana moja ya mpango tuliokuja nao chini ya Rais Samia ni kutumia wataalamu bingwa wale washuke chini ili kuwajengea uwezo wataalamu wetu katika ngazi za chini. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeonyesha magonjwa yanayoathiri zaidi wananchi ikiwemo mfumo wa hewa, maambukizi ya njia ya mkojo na malaria. Taarifa yangu katika ukurasa wa 66 hadi 68 inaonyesha. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya sita pia imewekeza katika huduma za dharura na huduma za wagonjwa mahututi. Majengo ya dharura yameongezeka kutoka 8 hadi 38 kipindi hiki. Kwa upande, lakini pia TAMISEMI kuna majengo ya huduma za dharura 80. Kwa hiyo kwa ujumla ndani ya mwaka miwili ya Rais Samia, majengo ya huduma za dharura yameongezeka kutoka 8 hadi kufikia 118. Nani kama mama? Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa huduma za wagonjwa mahututi tumeongeza wodi za wagonjwa mahututi kufikia 45, vitanda vitatoka 258 hadi vitanda 1000. Nchi yetu sasa hivi ina uwezo wa kulaza wagonjwa wa dharura 1000 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Naibu Spika, tumefanya uchambuzi wa magari ya wagonjwa ambapo tumepata kuna magari 761, kati yao magari 595 yanafanya kazi, 221 yapo katika hatua mbalimbali za matengenezo. Serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI tumekamilisha ununuzi wa magari ya kubebea wagonjwa 727 na magari 77 yameshawasili, lakini tukawa kidogo tukapata kigugumizi, aanze 8 asubiri 8, tukasema bora kwanza yafike angalau nusu. Kwa upande wa huduma za matibabu ya ubingwa, Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali zetu ya Muhimbili, Jakaya Kikwete, Moi, Ocean Road, Benjamin Mkapa, Mbeya, KCMC, Bugando, Mtwara, Kibong'oto, Mirembe zimehudumia wagonjwa takriban milioni 4.7. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kuna jambo moja naomba niliseme. Zimetoa misamaha ya takriban bilioni 88.5 kwa wagonjwa. Na hospitali hizi zimeendelea kutoa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi ikiwemo kupandikiza figo, kupandikiza uloto na kupandikiza vifaa vya usikivu. Kipekee pamoja na kufanya upasuaji wa ubongo bila kufungua fuvu. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee kwa upande wa huduma mpya, hospitali ya Benjamin Mkapa imeanzisha huduma ya upandikizaji uloto bone marrow transplant kwa watoto wenye sickle cell na wameshawafanyia watoto watatu kuanzia Januari. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na taadhima, nimsimamishe mtoto wangu Elisha John. Elisha John ana miaka 11, amezaliwa na ugonjwa wa sickle cell. Mama yake ametueleza badala ya kwenda shule anahudhuria miezi mitatu tu. Mtoto mwenye sickle cell anaishiwa damu, mara anaumwa viungo, mara anaumwa hivi. Madaktari wetu hawa wamejiongeza.
Mwanangu Esther John. Esther John ana miaka 6. Amemchangia kaka yake uloto. Uloto ni sawasawa na kwenye nyama kuna ule kama tuna uramba ule unauvuta ule uteute. Nadhani mnaujua bone marrow. Kwa hiyo Esther ametolewa bone marrow akamuingizia kaka yake. Madaktari wetu wamepima mara 3, wamemuona Elisha hana tena ugonjwa wa sickle cell. Mheshimiwa Naibu Spika, dakika 5 nitumie fursa hii kwanza kumpongeza baba na mama Elisha kwa maamuzi walioyafanya. Wangesema mwanangu Esther namtoa kidude, labda wataenda kumchokonoa, lakini wamewaamini madaktari wetu. Lakini kipekee nipongeze jopo la wataalam bingwa wa kitengo cha kupandikiza uloto wakiongozwa na Dr. Stella. Dr. Stella, naomba usimame, mwanamama wa Kitanzania, Dr. Shakilu Jumanne pamoja na wauguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge, hawa ni vijana wetu wa Kitanzania wamejiongeza. Lakini kipekee nimsimamishe mkurugenzi mtendaji wa Benjamin Mkapa, Dr. Chandika. Kwa nini namsimamisha Dr. Chandika? Serikali tumewapa vifaa tiba. Gharama ya kumfanyia mtoto mmoja ni takriban bilioni 58. Hospitali wamejichanga wenyewe wakawalipia wagonjwa hao. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye vipaumbele vyangu tutaonyesha nini tunafanya kama serikali kuwaunga mkono madaktari wetu bingwa waliojiongeza na kufanya kazi kubwa na nzuri. Lakini Mloganzila nao wamefanya kazi nzuri ya kuanzisha huduma ya kupunguza uzito kwa kuwekewa puto. Wametoa matibabu ya kuondoa mawe, matibabu ya njia ya mirija. Mambo ni mengi Muhimbili wamefanya. Niseme jambo moja kuhusu tiba utalii. Hospitali zetu zimeanza kuaminika kutoa huduma kwa wagonjwa nje ya nchi kama huduma za tiba utalii, medical tourism. Katika kipindi hiki wagonjwa 812 wamehudumiwa na hospitali zetu kulinganisha na wagonjwa 364 mwaka jana. Wagonjwa hao wametoka Kenya, Uganda, Kongo, Komoro, Burundi, Mtwara, Zambia, Malawi, Msumbiji, South Sudan. Kipekee nimsimamishe tena Profesa Janabi na timu yake. Wizara tumeunda kamati na kamati yako. Kwa hiyo tumeunda kamati ya kuhakikisha tunafanya utalii tiba katika nchi yetu, inaongozwa na Profesa Janabi, na tumechukua wataalamu kutoka sekta mbalimbali. Tutahakikisha tunataka huduma hizi watu wa Kongo, Zambia, wapi waje Tanzania. Profesa Janabi, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, taarifa za hospitali zipo. Niruke eneo moja kukabiliana na magonjwa
Mheshimiwa Waziri yuko na Dr. CEO Kisenge pale wa JKCI.
pia namo. Sawa, tunatambua madaktari wetu wote. Mheshimiwa Spika, kubwa katika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko tumeweza kudhibiti Ebola haijaingia nchini, lakini tumeweza kudhibiti ugonjwa wa Marburg. Tulikuwa na wagonjwa 9, wagonjwa 6 walifariki. Habari njema, wagonjwa 3 wamepona na wanaendelea na shughuli zao. Kwenye hili ni washukuru sana wataalamu wa afya, lakini kipekee ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa uwazi wake na uongozi wake. Tungeficha labda tungepata wagonjwa wengi zaidi, lakini hatua za haraka zimetufanya kuokoa wananchi. Rasilimali watu katika sekta ya afya, Mheshimiwa Spika, tumeendelea kuajiri, lakini kubwa tena, Rais Samia ameanzisha mpango maalum wa kusomesha madaktari bingwa unaoitwa Samia Health Super Specialization Program. Madaktari bingwa 981 tunawasomesha ndani na nje ya nchi. Madaktari bingwa 802 ni vyuo vya ndani, madaktari bingwa 179 ni nje ya nchi. Tunamshukuru sana Rais Samia. Miradi ya maendeleo, Mheshimiwa, nimeeleza kwenye kiambatisho.
Majukumu ya taasisi, Mheshimiwa Naibu Spika, nimeeleza ukurasa wa 134 mpaka 163. Lakini niruhusu nisungumze tu kuhusu NHIF. Tunao wajibu kama serikali kulinda uhai na uendelevu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya. Wataalamu wamefanya tathmini. Bima ni sayansi, kuna actuarial studies. Kwa hiyo kati ya jambo moja walifanya vifurushi vyote na kubaini kifurushi cha Toto Afya Kadi. Watu wanachangia bilioni 4 lakini matumizi ni bilioni 40. Waheshimiwa wabunge, hiyo sio bima ya afya. Lakini tukaenda mbali, hawa watoto wanakwenda kutibiwa wapi? Asilimia 58 ya fedha hizi zinakwenda kwenye private hospital, asilimia 20 zinakwenda kwenye public hospital, asilimia 22 zinakwenda kwenye faith based organization. Ukiwa waziri wa afya huwezi kuendeleza mfumo wa bima huu katika kila shilingi 100 mgonjwa anatumia shilingi 677. Jambo la pili kuhusu NHIF ni udanganyifu. Mheshimiwa Spika, tumechukulia hatua watumishi wetu wa mfuko wa afya, tumewapeleka mahakamani na kuna wengine tumewafukuza kazi. Watumishi 131 tumewapeleka kwenye mabaraza. Lakini tumesitisha vituo vya afya 38 kwa sababu wao wamekiri wenyewe kwamba hizi hela wanadai. Mtu amefanya upasuaji wa 100,000 anakuambia milioni 1, milioni 10. Hatuwezi kuwa na mfuko wa bima wa afya wa aina hii. Kwa hiyo tumewashirikishia mikataba. Tutaendelea kuwasikiliza tuone jinsi gani tutaliweka sawa. Lakini nataka kusema mbele ya bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, serikali haitamvumilia mtumishi wowote wa NHIF anayesababisha udanganyifu, mtoa huduma wa afya yoyote anayefanya udanganyifu, lakini na mwananchi yoyote anayefanya udanganyifu. Tunawajua wananchi wanatumia kadi za bima ya afya zisizo za kwao, za ndugu zao na jamaa zao. Hatuwezi kuwa na mfuko wa afya wa aina hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo ni mengi. Nimeonyesha pia MSD, mabaraza ya kitaaluma na bodi. Naomba niende kwenye vipaumbele. Kipaumbele chetu cha kwanza, Mheshimiwa Spika, ni kuimarisha huduma za kinga dhidi ya magonjwa. Namba 2, kuimarisha upatikanaji wa ubora na huduma za afya, kuimarisha upatikanaji na udhibiti wa dawa, kuimarisha huduma za afya uzazi, mama na mtoto, kuimarisha huduma za matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi, kuimarisha huduma za afua za afya ya akili, huduma za utengamao na tiba shufaa, kudhibiti magonjwa ya mlipuko na magonjwa hatari, kudhibiti magonjwa ya ukimwi, TB, malaria na homa ya ini, kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza, hususan tumebainisha magonjwa matatu: kisukari, shinikizo la juu la damu na magonjwa ya moyo, kwa kuimarisha upatikanaji wa wataalamu wa afya, kuendelea kusimamia na kuimarisha tiba asili na tiba mbadala, kuimarisha mifumo ya tehama na kuimarisha mifumo ya ugharamiaji. Mheshimiwa Naibu Spika, vipaumbele hivi kwenye kinga, chanjo tumetenga bilioni 114 ikiwemo kununua majokofu 1600 na magari 102 ya kusambaza chanjo. Kwenye lishe tutanunua vinu 300 vya kuongeza virutubisho na kutoa matone ya vitamini A kwa watoto. Lakini kwa upande wa kinga, Mheshimiwa Spika, hili nalo ni jipya. Tuna watu wanaitwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, community health workers. Hawa, mtu wa ukimwi anawatrain siku moja, mtu wa TB anatrain siku moja, mtu wa malaria, kila mtu ana wahudumu wake wa afya ya jamii. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mfumo unaitwa Coordinated and Integrated Community Health Workers Program. Tutawasomesha kwa miezi 6, watachaguliwa na serikali zao za vijiji, tutawapa vitendea kazi na tutawapa motisha ya kila mwezi. Hawa ndio watakuwa jeshi la afya. Hawa watakuwa ndio afya komando katika ngazi ya jamii, ngazi ya chini. Lakini pia tutaendeleza, kwa hiyo tutaanza na watumishi wa afya ngazi ya jamii 5,000. Waheshimiwa wabunge, tutakapotangaza kwenye vijiji vyenu, tunaomba tusichomeke watoto, hakikisheni wasichomeke watoto wa wakubwa. Tunataka watoto na tunachukua form 4 kwa sababu form 4 wengi wamemaliza, wako vijijini, wako mitaani, hawana kazi. Kwa upande wa ubora wa huduma, Mheshimiwa Spika, Tumeona vipo, majengo yapo, dawa ipo, shida ni uongozi. Kwa hiyo tunaanzisha program ya mabadiliko ya kiutendaji kwa wasimamizi na watoa huduma za afya, Leadership for Health Transformation Program, ili kuwaongezea uwajibikaji, ufanisi na tija, na mambo mengine tumeyaeleza pamoja na miundombinu. Lakini nimesema jambo moja, katika kuunga mkono huduma za matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi, imempendeza Rais Samia. Tumetenga kwenye bajeti yetu, kamati ya bunge yetu ni shahidi, bilioni 5 haikuwepo. Juzi tumepata bilioni 5 itagharamia huduma za ubingwa bobezi bure kwa Watanzania. Kwa hiyo angalau tunaweza tukawatibu watoto wa sikoseli 100 au tukasema sikoseli 20 mwaka huu, wanaotakiwa kupandikizwa figo 30. Tutaweka na vigezo nani atapaswa kupata huduma hii. Lakini tutaendeleza pia huduma za ukimwi, TB na malaria. Kwa upande wa dawa tuna bilioni 205, Mheshimiwa Naibu Spika, tumezionyesha pale. Na kwenye dawa kubwa tumeona tuwasimamie kikamilifu wa famasia wa mikoa na halmashauri. Na kwa mujibu wa sheria ya kanuni za ununuzi wa umma za 2013 wanapaswa kuleta maoteo yao kabla ya tarehe 31 Januari ya kila mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa huduma za afya ya mama na mtoto nimesema tutafanya kazi kwa kushirikiana na vyama vya kitaaluma. Tumewanyanyua madaktari, tunataka huduma zote hizi zitolewe pamoja na dawa. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, tumetenga fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika hospitali zetu. Tumetenga bilioni 8 kwa ajili pia ya kununua vifaa tiba vya Moi pamoja na Muhimbili na JKCI, Bugando, Mbeya. Kwa upande wa afya ya akili, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeliona hili jambo kubwa, hatuna wataalamu. Kwa hiyo tutahakikisha upatikanaji wa wataalamu wa afya ya akili kwa kushirikiana na vyuo vikuu. Na tumeongea na wenzetu wa chuo kikuu cha MUHAS, mwaka huu wataanza shahada ya kwanza ya clinical psychology, sayansi ya saikolojia tiba. Lakini tumewaomba pia waanzishe Bachelor of Science in Occupational Therapy, Bachelor of Science in Speech Therapy na mambo mengine. Lakini tumeona sasa mpaka wamalize hatuwezi tukakaa hivi hivi. Kwa hiyo tutaanzisha kozi za muda mfupi za wataalamu wa afya akili na huduma tengamao. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tutajikita kwenye huduma za utengamao, tutajikita kwa watoto. Nimeshuhudia watoto wenye autism, hawezi kuongea, hawezi kuvaa nguo, hawezi kupiga mswaki, hawezi kula chakula. Akipewa huduma za tiba za physiotherapy, akipewa huduma za occupational therapy, speech therapy, miaka miwili mitatu mtoto anaweza akaanza kuvaa nguo mwenyewe, akapiga mswaki, akala chakula, akaonyesha wapi anataka kwenda. Mheshimiwa Spika, hili nimeliona kama waziri, lakini kama mama. 99% ya watoto wenye ulemavu wanalelewa na kina mama. Tumeona wanawake wenzetu wakiacha kazi zao nzuri, wakiacha biashara zao nzuri, wakiacha shughuli zao ili kulea watoto wenye ulemavu. Hatutawaacha. Rais Samia ni rais wa huruma, ametuelekeza tulifanyie kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo ni mengi. Tumesema magonjwa ya mlipuko tumetenga bilioni 20 pamoja na kujenga kituo. Kaka yangu Mwijage najua na Mama Mushashu wamezungumza sana kule Kagera, lakini tumetenga bilioni 101 kwa ajili ya ukimwi na malaria na kifua kikuu, lakini pia tuna bilioni 22 kwa ajili ya huduma za dharura pamoja na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa wataalam tuna bilioni 83.1 ambapo tutafanya pia mafunzo kwa wataalamu wapya na kulipia mafunzo kwa watarajali interns ambao ni madaktari, wauguzi wa famasia. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hotuba yangu yote iingie katika Hansard kwa sababu ya muda. Ila nitoe kwanza Kwa ushirikiano tunaopata kutoka kwa nchi rafiki, mashirika ya kimataifa na sekta nyingine zinazosaidia na kuchangia katika huduma za afya na ustawi wa jamii. Napenda kuzishukuru nchi za Canada, Denmark, Ireland, Uswisi, Korea Kusini na mashirika ya maendeleo ya Benki ya Dunia ya UNICEF kwa kuchangia katika mfuko wa afya wa pamoja, Health Basket Fund. Hawa kwa kweli ndio wadau wetu wakubwa. Fedha hizi za Basket Fund zinakwenda moja kwa moja mpaka kwenye zahanati, ndio zinatumika kulipia umeme, kulipia maji, kununua dawa na vifaa tiba. Waheshimiwa wabunge, tutawapa taarifa ya kila robo kiasi gani kimekwenda ili muweze pia kuzisimamia. Lakini pia tunashukuru nchi nyingine zinazotusaidia ikiwemo China, Cuba, India, Italy, Japani, Marekani, Misri, Sweden, Uingereza, Ujerumani na Ufaransa na nchi nyingine. Lakini sekta ya afya inapata mchango mkubwa kutoka Shirika la Afya Duniani, Benki ya Dunia, Gavi, Global Vaccine Alliance, mfuko wa Rais wa Marekani wa kupambana na ukimwi PEPFAR, kituo cha kutokomeza magonjwa cha Marekani USCDC, USAID, DFID, Global Fund for HIV, TB and Malaria, Bill and Melinda Gates Foundation, Susan Buffett Foundation na wengine wengi. Niwashukuru watu binafsi, vyama vya kiraia pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hotuba yangu nimeyataja mashirika yote yasiyo ya kiserikali, yako mengi, lakini navishukuru vyuo vikuu vyote ikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Muhimbili, Sokoine, Ardhi, Mzumbe, Dodoma, Chuo Kikuu Huria, KUHAS, St. Augustino, Dodoma kwa kutoa kozi mbalimbali za afya. Ombi langu kwa vyuo vyetu vikuu ni kutoa kozi ambazo zinakidhi matarajio ya sasa ya sekta ya afya. Kwa hiyo juzi tumekaa na MUHAS, Profesa Pembe na timu yake, tutakubaliana kozi gani zinahitajika katika mazingira ya sasa. Kipekee ni mshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Godwin Mollel. Mheshimiwa Spika, naibu waziri wangu ananipa msaada mkubwa sana. Ni mwepesi sana kukimbia. Ukimwambia kuna tatizo hiyo kimbia, hata saa 8 za usiku ataenda. Lakini ni mtu msikilizaji, very loyal, very committed kwa waziri wake. Kwenye hili kwa kweli namshukuru sana. Lakini nimshukuru sana katibu mkuu, kwa kweli nimepata naibu waziri very loyal, very committed. Nakushukuru sana naibu waziri. Lakini nimshukuru sana katibu mkuu Dr. Seif Shekalaghe na naibu katibu mkuu Grace Magembe kwa kazi kubwa na nzuri ambao wanafanya katika kunisaidia. Vile vile namshukuru mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu. Mheshimiwa Spika, sio kwamba napendelea wanawake. Toka nimempata Mheshimiwa Rais kuridhia maombi yangu ya kutupa Profesa Tumaini Nagu kuwa mganga mkuu wa serikali, mambo ya kitaaluma wizarani yanakwenda vizuri sana. Kwa kweli sio kwamba namsifu kwa sababu ni mwanamke, lakini anafanya kazi kubwa na nzuri sana. Vile vile ni washukuru wakuu wa vitengo vya wizara na washukuru wakurugenzi wa hospitali zetu za taifa na kanda, nikianza na Profesa Mohamed Janabi wa Muhimbili. Mheshimiwa wabunge, nyie ni mashahidi. Muhimbili kulianza kulegalega. Janabi alikuwa anafanya vizuri sana JKCI, anapaswa kustaafu. Tumeangalia wizarani nani wa kwenda kuinyoosha Muhimbili, hatukumuona mtu zaidi ya Profesa Janabi. Na sasa kazi zinakwenda vizuri. Wataalam saa 1:30 madaktari bingwa wako kwenye kliniki zao, saa 2 kamili kliniki zinaanza. Upasuaji Muhimbili unaweza ukapigwa foleni mpaka wiki 8, wiki 12. Chini ya Janabi unaambiwa jamani, leteni wagonjwa, kumeisha huko. Kwa ni suala la usimamizi na uongozi. Lakini nimpongeze Profesa Dr. Boniface Respicious Boniface wa taasisi ya MOI, anafanya kazi nzuri pia. Mkisikia hiyo huduma ya kufanya upasuaji wa ubongo bila kufungua fuvu, ameianzisha yeye. Dr. Kisengi tunakushukuru sana, wa Jakaya Kikwete.
Tunaamini utaendeleza mazuri ya Janabi, ulikuwa pale, kwa hiyo sio mgeni, utafanya kazi nzuri. Lakini pia na Dr. Julius Mwaisalage wa Ocean Road anafanya kazi nzuri. Malalamiko Ocean Road yamepungua kwa kiasi kikubwa. Nawashukuru Dr. Leona Bisubi wa Hospitali ya Taifa Kibong'oto, anafanya kazi nzuri. Dr. Polo Lawala wa Mirembe, naye ndio maana tunataka kuipandisha hadhi Mirembe isiwe hospitali iwe ni taasisi. Lakini watu wa nyanda za juu kusini nadhani ni mashahidi. Dr. Mbwanji anafanya kazi nzuri sana, mkurugenzi wa hospitali yetu ya rufaa ya Kanda. Na watu hapa wabunge, Dr. Chandika anafanya kazi nzuri, Benjamin Mkapa kidogo kulilegalega, lakini amerudi, mambo yanakwenda vizuri. Dr. Brian Mawala Chato, Fabian Masanga, Profesa Masanga pia wa KCMC na Bugando tunashukuru. Mheshimiwa Spika, ni washukuru wakuu wa taasisi zote zilizo chini ya wizara, MSD, NHIF, TMDA, NIMR, mamlaka ya mkemia mkuu wa C, mabaraza ya kitaaluma. Na washukuru wakuu wa idara wote wizarani, waganga wakuu wa mikoa na wilaya, medical officer in charge wa zahanati, vituo vya afya, wakuu wa mafunzo, mashirika ya dini. Mwisho ni washukuru wa Tanzania, tukitoa maelekezo kuhusu afya wanayazingatia. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania kujali na kulinda afya zao, ikiwemo kwa kuzingatia ulaji wa vyakula unaofanya, kufanya mazoezi ya viungo mara kwa mara na kujiepusha na unywaji wa pombe kupita kiasi. Ni muhimu Watanzania wakatambua kwamba mtu ni afya na afya ni mtaji. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalize kwa kuishukuru sana familia yangu kwa upendo wao mkubwa kwangu, kwa uvumilivu wao, kwa kunitia moyo na kuniombea dua mara kwa mara katika kutekeleza majukumu yangu. Kipekee ninawashukuru wananchi wa jimbo la Tanga mjini kwa kuniheshimisha, kwa kuniamini kuwa mbunge wao. Nawaahidi kwamba sambamba na majukumu ya kitaifa niliyonayo, nitaendelea kutekeleza wajibu wangu wa kuwatumikia, wa kuifanya Tanga yetu kuwa jiji la mahaba, ukarimu na maendeleo zaidi. Mheshimiwa Spika, nawapenda sana wakazi wa Tanga mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa niombe fedha. Okay, haya. Ya kwanza bado. Kwa hiyo naomba fedha basi nipunguze spidi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 nimetaja vipaumbele 14. Katika vipaumbele hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza tunataraji kukusanya shilingi bilioni 677 milioni 621 laki moja na sitini na nane mia tatu tisini na senti 95. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 88 milioni 414 laki saba na elfu sabini na tano mia moja sabini na saba bila senti zinatarajiwa kukusanywa kutoka vyanzo vya ndani makao makuu ya wizara. Shilingi bilioni 111 milioni 585 laki mbili na elfu ishirini na nne na mia nane ishirini na tatu bila senti zinatarajiwa kukusanywa kutoka katika hospitali. Shilingi bilioni 477 bilioni 621 laki moja na elfu sitini na nane mia tatu tisini na senti 95 zinatarajiwa kukusanywa kutoka katika mashirika yaliyo chini ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa matumizi ya kawaida, wizara imepanga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 502 milioni 951 laki tisa na elfu tisa kwa ajili ya matumizi ya kawaida, sawa na asilimia 41 ya bajeti tengwa, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 354 milioni 342 laki nne na elfu themanini na sita bila senti ni kwa ajili ya mishahara ya wizara na taasisi zilizo chini yake, na kiasi cha shilingi bilioni 148 milioni 609 Laki nne na elfu 23 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa miradi ya maendeleo, wizara inakadiria kutumia shilingi bilioni 732 milioni 364 laki sita na elfu saba kwa ajili ya miradi ya maendeleo, sawa na asilimia 59 ya bajeti iliyotengwa. Kati ya fedha hizo, fedha za ndani ni shilingi bilioni 430 milioni 298 na fedha za nje ni shilingi bilioni 302 milioni 66 milioni 66 laki sita na elfu saba. Mheshimiwa Spika, jumla ya fedha zote ninazowaomba waheshimiwa wabunge kupitia bunge lako tukufu wanipitishie ili wizara iweze kutekeleza vipaumbele tulivyovipanga ni shilingi trilioni 1 bilioni 235 milioni 316 laki tano na elfu 16. Kwa bajeti yetu, Mheshimiwa Naibu Spika, matumizi ya kawaida ni asilimia 41 na matumizi ya maendeleo ni asilimia 59. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba yangu inapatikana katika tovuti za Wizara ya Afya, lakini pia katika kishikwambi cha Bunge. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa kusoma vizuri na hoja imeungwa mkono. Waheshimiwa wabunge, wageni wapo bungeni muda huu,